Ikiwa utakunywa maji ya Zamzam ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupoze, Mwenyezi Mungu atakuondolea maradhi. Ni mji ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuinua daraja yake katika miji yote ambayo kwamba yako duniani. Mji wa Makka ulikuwa waongoza katika biashara. Azali la budda an yakun faman qaddara lahu alkhayra aslaha balahu waman wukila linafsihi bidunyahu maftun. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala kama yanbaghi lilhamdi an yakun, wa nas'aluhu as-salamata min dari al-futun, wa narjuhu an yaghfira lana mimma kana wa an yunjiyana fi ghadin ma yakun, wa an la yaj'ala musibatana fi dinina, famusibatu ad-dunya mahma 'azumat tahun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yaqulu lish-shay'i kun fayakun. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu al-ma'mun. Allahumma salli wa sallim ala man sulukuhu bi amrika masnun, wa ajruhu 'indaka ghayru mamnun, wa tariqul jannati biittiba'ihi madhmun, wa 'ala as-sahbi wal ali wa man idha dhukira al-habibu 'indahum 'alayhi yusallun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin matlai shamsil qidam wa faqiti ratqil adam wa sabilil malikil arham wa imami kulli muqaddam wa asli ni'amil alam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maashira almuslimin, tukiwa tumeingia katika mwezi wa Dhulqa'da, tuko katika mausimul hajj, tumeingia katika season ambayo kwamba yatarajiwa baada yake watakwenda mahujaji katika al-Masjidul Haram. Maashira almuslimin, maudhui yetu ya leo tutazungumzia kuhusu tarikhu Makka, historia ya Makka. Makka ni mji wa aina gani? Makka una utajo wa aina gani kwa Waislamu? Kwa nini mji wa Makka una umuhimu katika historia ya Waislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim asema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wadhakkir, nakumbusha, fa inna dhikra, hakika ukumbusho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema fa inna tadhkira, hakika kukumbusha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fa inna dhikra, hakika ukumbusho. Kwa hivyo ukumbusho uwe kwa namna yoyote, uwe ni kwa maneno, uwe ni kwa vitendo, uwe ni wa mahali, uwe ni majengo, yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili neno dhikra, ukumbusho, mambo yote haya yanajumuika ndani yake, ikiwa ni historia ya Uislamu kabla ya Uislamu. Maadamu historia kama hini italeta manufaa kwa waumini, jambo kama hili ni lazima lielezwe. Kama vile tunayo dhikra miladi nabii, tunao dhikra lailatal Israi wal Mi'raj na ukumbusho mingine. Vile vile mji wa Makka wahitajia kuwa na dhikra, historia yake yahitajika ielezwe. Ndio kwa siku ya leo, kwa sababu twaingia katika mausimul hajj, twaingia katika msimu wa haji, tutaeleza kwa ufupi yale ambayo kwamba tutajaaliwa kuyaeleza katika historia ya Makka. Maashira almuslimin, mji wa Makka ni mji ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliupenda. Ni mji ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuinua daraja yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ilipokuwa tayari yeye kugura kutoka Makka kwenda Madina, Makuraishi walipokuwa wamempiga vita, wataka kumuua, wataka kumdhulumu, wataka ile message ambayo kwamba amekuja nayo aondoke nayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam youangalia mji wa Makka huku youaga asema, wallahi innaka la khairu ardhillah wa ahabbu ardhillahi ila Allah walaula anni ukhrijtu mink ma kharajtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alipokuwa yuwatoka mji wa Makka, wallahi innaka la khairu ardhillah, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakika yako mji wa Makka la khairu ardhillah, ni katika ardhi ambazo kwamba ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahabbu ardhillahi ila Allah, na ni mji ambao kwamba ama ni ardhi ambayo kwamba yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaula anni ukhrijtu mink, lau isingelikuwa kwa sababu yangu mimi kutolewa katika mji wa Makka, ma kharajt. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nisingelitoka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuonesha utukufu wa mji wa Makka, atuonesha sharafu ya mji wa Makka, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yautambua mji wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran asema, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna awwala baitin, hakika nyumba ya kwanza, wudhi'a linnasi, waliowekewa watu kwa ajili ya ibada, lalladhi bibakkata mubarakan, ni ile ambayo kwamba uko katika mji wa Makka na nyumba yenyewe mubarakan, imebarikiwa, wa hudan lilalamin, na ni uongofu kwa walimwengu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua mji wa Makka, na katika mji wa Makka akaiweka Al-Masjidul Haram kama nyumba ya kwanza ambayo kwamba yafaa kufanyiwa ibada. Ndipo Waislamu wote duniani kwa wakati wetu wa sasa sote twaelekea Al-Masjidul Haram. Na Al-Masjidul Haram Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa miujiza yake ameifanya Al-Masjidul Haram ama mji wa Makka ndiyo katikati ya dunia. Ukiangalia katika setup ya geography ya ulimwengu, ukiangalia katika ile map ya ulimwengu, mji wa Makka uko katikati ya dunia. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga mambo. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Ni kwamba sisi watu wote kibla chetu chafaa kielekee Almasjidul Haram, na Almasjidul Haram iko katika mji wa Makka. Ukisoma katika historia ya Almasjidul Haram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim mji wa Makka ameipa majina mingi. Ukisoma katika Suratul Balad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Ukisoma katika Suratul Tin, wattini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, walyattawafu bilbaiti alatiq. Yote haya majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapa mji wa Makka, kwamba mji wa Makka una makan kubwa katika Waislamu, una nafasi kubwa katika historia ya Waislamu. Maashira almuslimin, ukisoma katika historia ya Makka lazima uwasome Makuraish. Makuraish ndio watu ambao kwamba ama ndio watu wa kwanza ama ni miongoni makabila ambao kwamba umeupa umashuhuri mji wa Makka. Ukiwasoma Makuraish katika iktisadi yao, katika system zao za kibiashara, utakuta mji wa Makka katika miji yote ambayo kwamba yako duniani, mji wa Makka ulikuwa waongoza katika biashara. Hakuna mji ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa amani wafanyabiashara kama mji wa Makka. Mji wa Makka ama watu wa Makka walipokuwa wafanyabiashara walikuwa hawadhulumiwi, walikuwa hawafuati na magenge ya watu kuwapokonya mali zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa baraka zote, aliwapatia neema zote Makuraishi wa Makka. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza liilafi Quraish, kwa neema zote ambazo kwamba wamepewa wa Makuraish, kwa neema zote ambazo kwamba Makuraishi wamepewa ni neema ya amani, kwamba wao Makuraish katika mji wa Makka wao walipewa amani, na kokote wanakoenda Mwenyezi Mungu aliwapa amani katika biashara yao. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, katika neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa safari za shita, amewapa safari za saif. Winter walikuwa wakienda Urdun na Iran na Sham, na wakati wa sama walikuwa waenda Yaman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya Makuraish wako katikati ya soko ya ulimwengu. Anayetaka kwenda Sham lazima apitie Makka, na yule ambaye kwamba yuko Sham ataka kuja Yaman lazima apitie Makka. Kwa hivyo biashara yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaekea Makuraish. Wameneemeka na biashara, wameneemeka na chakula, wameneemeka na amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwapa mambo haya awaambia falyabudu rabba hadha albayt. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa yote haya, amewapa neema zote kama hizi. Falyabudu rabba hadha albayt, huyu Mola ambao kwamba ni mwenye hii nyumba muabudun. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mola kama huyu ni yule ambaye kwamba amewalisha wao kutokamana na njaa ambao kwamba wanayo. Wa amanahum min khawf, na akawapatia amani, hawana hofu watu wa Makka.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awamepatia neema kama hii. Watu wa Makka hawana hofu, watu wa Makka wana amani, watu wa Makka wana chakula. Liilafi Quraish. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa amewapa neema, na neema kama hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliwastahiki Makuraishi wa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashira almuslimin, ukisoma katika historia ya mji wa Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mji kama huu aliubariki na Al-Kaaba. Na wanazuoni wanatueleza na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ama aliulizwa ni ipi nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa sababu ya ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Al-Masjidul Haram. Alafu akawaambia baada ya miaka 40 ndipo ikajengwa Al-Masjidul Aqsa. Kwa hivyo nyumba ya kwanza ambayo kwamba imewekwa sababu ya ibada ni Al-Masjidul Haram. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu wa kwanza ama watu wa kwanza walioijenga Al-Masjidul Haram ama Al-Kaaba ni malaika. Baada ya malaika kujenga, akajenga Nabii Allahi Adam. Alafu akaja baba yetu Nabii Allahi Ibrahim. Nabii Allahi Ibrahim ilipofika wakati wa kujenga Al-Kaaba, alimwambia mwanae Nabii Allahi Ismail, inna Allaha ta'ala amarani an abniya lahu baitan hahuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nimjengee nyumba hapa hapa katika mji wa Makka. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alipokuwa yuainua Nabii Allah Ibrahim zile pila ambazo kwamba zatumika kujenga Al-Kaaba, yeye na kijana chake Ismail wakawa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ewe Mola tutakabalie hii ni amali ambayo kwamba twaifanya wa kuijenga Al-Kaaba yako, innaka antas samiul alim, hakika yako wewe ni msikizi wa kila kitu, ni mjuzi wa kila kitu. Baada ya Nabii Allah Ibrahim kuijenga Al-Kaaba, akasimama katika jiwe ambalo kwamba lajulikana kama makamu Ibrahim. Hata wale ambao kwamba wenye kwenda Al-Masjidul Haram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Pale mahali Nabii Allah Ibrahim aliposimama baada ya kujenga Al-Kaaba paitwa makamu Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia waadhin fi nnasi bilhaji yaatuka rijala. Ushamaliza kuijenga Al-Kaaba, sasa wape watu ama waite watu, waadhin fi nnasi bilhaji, waje kufanya haji katika nyumba yangu kama hini, yaatuka rijalan, watakuja hali ya kuwa watembea, wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, na wengine watakuja na vipando, wengine watakuja na ndege, watakuja kutoka kila sehemu ya dunia. Aya kama hii ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimi wa Nabii Allah Ibrahim twaiona katika wakati wetu wa sasa. Watu waja waenda Al-Masjidul Haram kutoka kila maeneo ya dunia, kutoka kila maeneo ya vipando, wengine waenda kwa miguu, wengine waenda kwa magari, wengine waenda kwa mameli, wengine waenda kwa mabaiskeli. Waadhin fi nnasi bilhajj. Katika kumbukumbu ambazo kwamba zapatikana katika mji wa Makka ni kwamba mji wa Makka una mau Zamzam ama una kisima cha Zamzam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekijalia kisima kama hichi Hakijakauka wala hakitokauka. Kutoka zama za Nabii Allah Ibrahim, wakati mtoto wake Nabii Allah Ismail na mke wake Nana Hajara walipokuwa watafuta chakula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya Nabii Allah Ismail bado ni mdogo, akapiga ardhi, chembe chembe za maji zikatoka, ikawa ni chakula kwao walipokuwa wanadhiki. Muujiza wa maji ya Zamzam yalikweko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mpaka wakati wetu wa sasa miujiza ya Zamzam yaendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khairu ma'in ala wajhi al-ardhi ma'u Zamzam, hakuna maji bora ala wajhi al-ardhi, katika dunia kama maji ya Zamzam. Fihi ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin, maji ya Zamzam ni chakula kwa yule ambaye kwamba ana njaa na ni dawa kwa yule ambaye kwamba atafuta dawa. Ma'u Zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam ni kwa ile nia ambayo kwamba umeyanywia yale maji. Ikiwa umekunwa maji ya Zamzam wataka ukatike njaa ama ukatike kiu, Mwenyezi Mungu atajalia yale maji ya kukate kiu. Na ikiwa utakunwa maji ya Zamzam ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupoze, Mwenyezi Mungu atakuondolea maradhi. Wangapi walikuwa na maradhi mabaya mabaya, maradhi mazito, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapoza kwa maji ya Zamzam. Kuna msichana mmoja katika nchi ya Yaman alikuwa chini ya miaka 10, alipatikana na maradhi ya kansa, akawa anadhoofika kila siku yaumwa, chini ya miaka 10. Alipolala usiku akaota ya kwamba aende umra katika mji wa Makka. Babu yake akaja akamchukua, akaenda naye mpaka Jidda, akaenda katika hospitali tatu tofauti, wakampima, kila hospitali ikaleta result ile ile, msichana kama huyu ana kansa na kansa yake ni iko final stage, huyu ni angoje kufa. Alipofika katika mji wa Makka aliketi muda wa wiki moja. Yule msichana yeye mwenyewe baada ya kunywa maji ya Zamzam akaona tofauti katika mwili wake. Walipomaliza umra baada ya wiki moja, alikwenda kwa zile zile hospitali tatu, wakampima wakakuta hana kansa yoyote katika mwili. Baraka ya mau Zamzam. Maji ya Zamzam yana tofauti na hata haya maji ambayo kwamba sisi twayanwa. Maji ya Zamzam ukiangalia katika pH yake ni tofauti na maji ya kawaida. Ukiangalia zile substances ambazo kwamba ziko katika maji ya Zamzam ni tofauti na maji ya kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya ni baraka, ameyafanya ni shifa. Ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin, ni chakula kwa yule ambaye kwamba ataka kuondokewa na njaa na ni dawa kwa yule ambaye kwamba ataka kuondokewa na maradhi. Katika mji wa Makka kulitokea kisa cha Ashabul Fil. Abraha alitoka na kikosi chake kwenda katika mji wa Makka baada ya kusikia kwamba watu waikusudia Almasjidul Haram, na yeye amejenga kanisa lake katika nchi ya Yaman, watu hawaendi huko. Sasa akataka kwenda Almasjidul Haram, kuivunja Almasjidul Haram ili watu waende kufanya haji kwake. Abraha alipofika katika Almasjidul Haram, watu wa Makka wote waliogopa, kwa sababu watu wa Makka walikuwa hawajawahi kuona ndovu. Kila mmoja akaona kifo kishafika, kila mmoja akakimbia. Mwenye mali yake aliyawacha, Mwenye chakula chake alikiwacha, mwenye biashara yake aliiwacha. Kila mmoja alikuwa yuogopa kufa. Abraha alipokuwa yuataka kuingia katika mji wa Makka kuanza kuharibu, na baada ya mali za watu wa Makka kuchukuliwa, Abraha akaitisha kiongozi wa Makka, akaja Abdul Muttalib. Abraha kumuona Abdul Muttalib akamuona ni mtu wa maana sana, vile alivyovaa, vile shakli yake ilivyo, vile anavyojieka yeye mwenyewe. Abraha akaona huyu ni mtu wa maana, na ndivyo kila Muislamu afaa avae, kila Muislamu afaa ajieke kwa njia yeye alivyo. Kama wewe ni shekhe, vaa kama shekhe. Kama wewe wafanya kazi fulani, vaa kama ile kazi ambayo kwamba ya kulazimu wewe uvae. Usivae kuhadaa watu. Wakati mmoja Ustadh Muhammad alikuwa yueleza namna ya watu wanavyovaa. Asema mwenye mansab alikuwa yuwafundisha darasa mbele ya wanafunzi wake, akawa amenyosha miguu. Mwalimu kunyosha miguu mbele ya wanafunzi wake hakuna neno. Mara akaingia jamaa amevaa majoho, vilemba, nguo za kishekhe. Mwenye mansab akaona, huyu yaonekana ni shekhe mkubwa na haifai kunyosha miguu mbele ya mashekhe, na yeye magoti ya muuma, ikabidi akunje miguu vile vile. Siku ya kwanza yule shekhe ankuja, yeye akunja miguu, miguu ya muuma, lakini kuna shekhe mbele yake amvaa vizuri, aonekana ni shekhe. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo. Wanafunzi walipokuwa wauliza maswali, Sheikh Mansab ikafika wakati azungumzia kuhusu saumu, akasema si vizuri kufungua mwadhini ama kufuturu ikiwa jua ama ikiwa kiza hakijaingia ama usiku haujaingia. Yule shekhe ambao kwamba amevaa yale majoho na vilemba akamwambia, ya shekh, mimi nina swali. Shekhe Mansab akamuuliza, niulize swali lako. Ikiwa usiku ushaingia na jua halijazama, je, yafaa kufungua mwadhini? Shekhe Mansab akamwambia, ngoja mimi nifungue haya maguu yangu, kila siku napata tabu, naona kuna shekhe mbele yangu, kumbe shekhe mwenyewe ni mwandazimu huyu, amedanganyika na madhhar. Kwa hivyo Abraha alipojiliwa na Abdul Muttalib, Abdul Muttalib alikuwa ni mtu wa kisawasawa. Ukimwangalia wewe mwenyewe wajua huyu ni mtu wa kisawasawa. Abraha akamuuliza Abdul Muttalib, leo nimekuja nataka kuvunja Almasjidul Haram, una talab yoyote? Una kitu chochote wataka? Abdul Muttalib akamwambia, mimi nataka ngamia wangu tu. Wewe unkuja kuvunja Al-Kaaba, njoo uivunje, lakini mimi unchukua ngamia wangu, mimi nataka ngamia wangu. Innama ana rabbu ibli, hakika yangu mimi ni mchungaji wa ngamia wangu, mimi yenye kunihusu ni ngamia wangu. Lakini wa inna lilbaiti rabban yahmihi, lakini kunao ambao kwamba mwenye hili jumba ambayo kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe atailinda. Mimi nipe ngamia wangu niende zangu, wewe endelea na shughuli yako kuvunja Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema katika Al-Qur'anul Karim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil fa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweleza mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuhusu hawa ashabul fil.
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia mipango yao ya kuvunja Al-Kaaba yako katika hasara, yako katika upotovu, kwamba yeye ataharibu mipango yao. Fa arsala alaihim tayran ababil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatumia makurabu, akawatumia ndege wa tofauti tofauti wenye kufuatana, tarmihim bihijaratin min sijil, ndege kama hawa wanaopiga na mawe kutoka katika moto. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakafanywa ni kama watu ambao kwamba ama ni kama majani ambao kwamba yameliwa na mnyama, majani kama yale yakatemwa. Wamekuja na nguvu, wamekuja wataka kuharibu, wamekuja wataka kuvunja nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kunao Rabban yahmi, yuko yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kuiprotect nyumba yake. Kwa hivyo maashira almuslimin, historia ya Makka ni historia kubwa, ni historia ndefu. Katika historia ya Makka kuna kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna Israi na Mi'raji, kuna fathu Makka, kunao mambo mingi yametokea katika historia ya Makka. Jambo la muhimu ni kwamba fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, hakika sisi kukumbuka ukumbusho ambao kwamba tumewekewa ndiyo yatatunufaisha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.